Sababu ya kutupilia mbali kesi.
Na shinikizo zinaendelea kutolewa kwa naibu wa chansela wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Profesa Fredrick Ochieng kujiuzulu ili kuruhusu uchunguzi kufanywa kuhusu madai ya ufisadi yanayomkabili. Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU umetishia kumfurusha Otieno kutoka kazini iwapo atapuuza agizo lililotolewa na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC iliyomtaka kuondoka kufuatia madai ya ubadhirifu wa fedha. Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Nakuru, katibu mkuu wa KUSU Charles Mukwaya amesema kuwa EACC imebaini kuwa Profesa Otieno alikiuka maadili. Shinikizo za KUSU zinafuatia zile za miungano mingine miwili ya wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU na KUDHEIHA kumtaka mhadhiri huyo mkuu kuondoka kazini.
Professor Fredrick Otieno, the Vice Chancellor of Masinde Muliro University of Science and Technology, that the Ethics and Anti-Corruption Commission has finally found him culpable for abuse of office, corrupt deals, misuse of public resources in that university, and intimidation of workers, particularly workers who have stood their ground to oppose his corrupt deals in that university. If he drags his feet to move out of office, workers in this university will have therefore the right to actually get hold of this man and put him out. Vice chancellors like the one of Jaramogi Oginga Odinga University, he's the next. Professor Agong Stephen, he must start preparing. A vice chancellor or any public officer, you cannot engage yourself in actually physically assaulting staff in front of students, assaulting workers in public. And when he is confronted by that accusation, he goes ahead and sacks those members of staff that he has assaulted